Tumepiga marufuku mifuko ya rambo au ile ya plastiki kwa sababu ni chanzo kikubwa cha uchafu. Watu wanatupa uchafu mle, alafu wanarushia kwenye mifereji, wanarushia kwenye eneo lolote, wengine hata kudiriki kuweka vinyesi mle na kuchafua mazingira. Kwa hiyo, kwa amri halali ya mkuu wa wilaya tunaanza na hiyo.
Uchafuzi wa mazingira umekuwa tishio kwa maendeleo ya taifa, hivyo yanahitajika matumizi endelevu ya mazingira kwa ajili ya kizazi kijacho. Pamoja na kuwepo kwa madhara ya kimazingira, pia kuna madhara ya kiafya kwa binadamu. Mifuko ya plastiki haiozi na mbadala unaotumika ni kuchoma moto, na moja ya athari ni moshi wake. Ukivuta huweza kuziba njia za uzazi kwa wanawake.
Kuna athari ambazo zinatokea za moja kwa moja na kuna zingine ambazo sio za moja kwa moja. Kuna zile ambazo ni za moja kwa moja ambazo zinaonekana tena kwa muda mfupi. Kwa mfano kuna magonjwa, kwa mfano magonjwa ya kuhara, kipindupindu, malaria. Lakini kuna athari zingine ambazo sio za moja kwa moja ambazo zinatokea wakati mwingine baada ya muda mrefu.
Wafanyabiashara wilayani hapa wametia agizo la kutotumia mifuko hiyo, ingawa baadhi yao wameomba ongezewe muda juu ya matumizi ya mifuko.
Kwamba angetupa hata muda wa mwezi mmoja, kwa sababu hii tayari bidhaa tulikuwa tumeshazinunua, labda zinaweza tukapata hasara kubwa kutokana labda kukuta mwingine ana mzigo mkubwa, anaweza kukuta labda na mifuko hata 20, labda na mifuko 20 zinakaribia milioni na kitu.
Kwa sababu kama ni sheria inabidi ulipokee jinsi kama lilivyo. Ukiangalia hasara sana utaweza kufanya kazi na maisha yatasonga mbele.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Chato amesema watahakikisha sheria inafuatwa na kusisitiza kuwa suala la kuzingatia usafi na wilaya imejipanga Ijumaa na Jumamosi kufanya usafi maeneo mbalimbali.
Halmashauri itapitisha kwenye bylaw zake, na bylaw mojawapo iwe ni hiyo, ifanye kazi kwa wilaya nzima. Kwa hiyo ikifanya kazi kwa wilaya zingine kama tulivyoafikiana kimkoa, sisi tumeanza wilaya ya Chato. Ni hatua ambayo itatupa ufanisi sana. Mifuko hii ya plastiki ina athari kubwa kimazingira, inaharibu ardhi, haiozi, inatunza uchafu na inakuwa ni vyanzo vya vimelea mbalimbali vya magonjwa.
Wananchi wameshauriwa kutotumia mifuko ya plastiki na vifungio vyake kwa ajili ya kuweka au kuhifadhi chakula, na badala yake watumie vifungashio vya glasi na chuma isiyoshika kutu na vyombo vingine vya asili.